Acha tuende polepole. Newcastle United wanapiga dhidi ya Chelsea, Wolverhampton wapambane na Brentford, Manchester City watakuwa Kiamboni kualika West Ham United kabla tu ya Brighton kupambana na Sunderland, alafu Bournemouth wapige dhidi ya Burnley. Hizi ni mechi za siku ya Jumamosi. Sasa timu kubwa sijamaliza Jumamosi. Wanasema kwamba naenda sana kwa timu kubwa, watakuwa naijua. Haya, Tottenham wanapiga dhidi ya Liverpool, alafu Leeds United wapambane na Crystal Palace, Everton wapige dhidi ya Arsenal. Nahisi kwamba mechi ambayo itakuwa kusisimua ni ile ya mwana Tottenham. Siku ya Jumapili imetengewa kwa ajili ya timu moja tu. Timu ni moja, Aston Villa wanapiga dhidi ya Manchester United, na ukiangazia kwa ukaribu sana, United wamekuwa wakiwekwa peke yao. Imekuwa Jumatatu, sasa hivi imesongeshwa ikawa Jumapili, kwa hivyo utajua ni timu kubwa. Haya, hizo mechi ambazo zinapigwa siku ya Jumapili. Sasa tukisalia ligi kuu ya soka Uingereza, kocha wa Chelsea ambaye ni Enzo Maresca amepuuza vikali tetesi zinazomhusisha na uwezekano wa kuchukua nafasi ya Pep Guardiola katika klabu ya zamani ya Manchester City iwapo ataamua kuondoka mwishoni mwa msimu huu. Maresca ameeleza kuwa bado ana malengo mengi ya kutimiza akiwa Chelsea. Chelsea watapambana na Newcastle United siku ya Jumamosi.
We have probably Liam Delap and Dario Essugo probably both available for next game, Aston Villa. That is a good news. And then Romeo is still out, Levi still out.